Bana, kazi yetu kubwa sisi tulishia kula kiapo kwamba ni kukusogezea taarifa na habari mbalimbali za kiburudani kutokea ndani lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kubwa zaidi kwa siku hii ya leo, kama umeona ubishani na mashindano makubwa zaidi ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, especially kwenye mtandao wa Instagram, bana, hope kwamba umekutana na story ambazo zinawahusu mafahali wawili ambayo inasemekana au kama kawaida wanasema mafahali wawili hawaishi zizi moja. Sasa hii ni baada ya Diamond bana, tunafahamu sasa hivi anatamba na nyimbo yake ya Moyo ambayo inafanya vizuri, challenges zimekuwa ni nyingi, lakini anazidi kukimbiza zaidi kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini Boomplay pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanatazamwa zaidi kwenye mtandao wake wa kwenye mtandao wa YouTube, lakini pamoja na Boomplay. Sasa hiyo sio kubwa zaidi bana, kubwa zaidi bado vita ya mtu mzima, namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond inaendelea. Moja kati ya kitu kikubwa zaidi ambacho kinazungumzwa yes baina ya watu hawa wawili ni discipline. Discipline kwenye nini? Kwenye kazi. Watu wanasema kwamba Diamond ameweza kudominate game ya mziki wa Bongo pamoja na East Africa, na sasa hivi anaenda Africa kwa ujumla kwa sababu ya heshima na nidhamu ambayo yuko nao. Diamond ameonekana ni moja kati ya wasanii wachache sana kuwahi kutokea ambao wana nidhamu ya hali ya juu. Nidhamu siku zote huwa inampeleka mtu mbali zaidi, lakini Harmonize mwenyewe ameonekana ni mtu ambaye anafanya kazi ili mradi ziende, lakini pia ameonekana ni mtu ambaye anatumia loko sana, yani yuko very local kwenye masuala ya kujipromote, kwenye masuala ya kujibrandi, lakini hata kwenye nidhamu pia amekuwa ni mtu ambaye hazingatii, hana nidhamu. Nidhamu kuanzia kwenye superstar, nidhamu kuanzia kwenye namna unavyojiweka, nikimaanisha brand yako. Ameonekana ni miongoni mwa wasanii au ni miongoni mwa mastaa ambao hawajiweki katika mionekano ambayo ni mizuri, lakini ni wasanii ambao Harmonize wewe namzungumzia, ni ambao yani wanapenda kurudia rudia mambo, hawataki kujiweka kiutofauti. Utakumbuka Harmonize baada ya kuachia nyimbo yake ya X ambayo ina watu 400,000 tu kwenye mtandao wake wa YouTube, ni kama underground hivi au upcoming, ina watu 400,000 tu, kitu ambacho hata story tu za kwenye media mbalimbali hizi za online hizi za kawaida tu anapandisha story moja nafikisha watu hata milioni 1 na au kadhaa, lakini yeye mwenyewe amefikisha watu 400,000 tu kwenye nyimbo yake ya X, kiasi kwamba alichokiimba mle ndani hakuna kitu chochote alichokiimba zaidi sana kumwimba ex wake, namzungumzia Kajala, ambao watu wengi zaidi walimzungumza na walimwambia Harmonize kwamba aachane kumzungumzia mtu ambaye tayari amesha move on, tayari anafanya maisha yake na tayari ana mambo yake. Lakini Harmonize bado akaonekana kwamba anadili naye, kitu ambacho kinamshushia zaidi credit. Lakini utafahamu kama sasa hivi Mobetto alivyoolewa, Diamond hajazungumza chochote zaidi sana kumposti mpenzi wake Zuchu, na maisha mengine pia yakawa yanaendelea ya kila siku. Lakini suala hili bana limeibua maswali mengi zaidi na kuonekana kwamba Harmonize alionekana ni mtu ambaye alikuwa anamfuatia Diamond kwa chini, au anaanza Diamond anakuja Harmonize, lakini kitu hicho kimekuwa ni tofauti. Watu wanaanza kumwandarate sasa hivi Harmonize kwamba huku anapoelekea itafika mahala watu wataacha kabisa kumfuatilia kwa sababu ameshindwa kufocus na mziki na kutumia mikakati ambayo itamsaidia kufika katika eneo fulani, lakini ameonekana ni mtu ambaye hiyo focus ni kama ameipoteza, na mtu ambaye ana hiyo focus sasa hivi na anazidi kuwa nao ni Diamond. Maoni yako pia ni yapi? Unaweza pia ukaniachia chini hapo, lakini bana kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa na habari zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa BM Mbasha.
Haujui.